Lazima tujiulize kwa nini wanachotafuta roho za wenyeji kwenye mfumo wa ndoa? Kwa nini? Kuna nini nyuma ya ndoa? Kuna nini nyuma ya ndoa? Kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 16, nyuma ya ndoa kuna ibada. Ndoa si kitu cha kawaida, ndoa imebeba roho. Na nitakuonyesha leo kwa mistari ya Biblia ambayo watu wengi wajui. Ndoa, yaani unapooa, nyuma ya ndoa kuna roho. Anasema hivi, msije mkaoza binti zenu na vijana wenu wa kiume wasije wakaoa kwao. Kwa nini anasema hivi? Wasije wakafika mahali mmoja wao wakageuza mioyo yao wakaabudu miungu yao. Cheki hicho kitu kinachozungumzwa kwenye Waamuzi, utasoma kwa wakati wako ile Waamuzi 3 mstari wa 5, Waamuzi 3 mstari wa 5 na wa 6. Kumbuka haya mataifa yaliyotajwa hapa ni yale mataifa ambayo yalifukuzwa katika nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanaani. Wakawazunguka, wako pale pembeni pembeni ya nchi ya ahadi, hawakuwa mbali. Sasa wakasema namna ya kuwapata, acha tuone, tuoane, wasichana wa kwetu waoe kwao, wasichana wavulana wa kwetu waoe kwao. Wakachangamana kwa staili ya namna hiyo. Walipooa, cheki kitu kilichoendelea, mifumo ya kiibada ilibadilika. Mifumo ya kiibada ilibadilika. Wapi huduma za watu wengi zimekufa? Wapi maombi ya watu wengi walikufa? Kabla hujaolewa ulikuwa moto, ulikuwa unapiga maombi na watu walikuwa wanafahamu, walikuwa unapiga maombi sana. Ulipoolewa ilifika mahali ile miungu ya wenyeji ikanyonga maombi. Kuna watumishi wengi ninawafahamu walifika mahali wakawa wana upako sana. Wengi marafiki zangu nawafahamu, ghafla walipooa tu mioyo yao iligeuzwa, walinyongwa. Nini kiliwachonga? Mfumo wa ndoa. Sasa roho za wenyeji, kumbuka hatujatoka kwenye mada yetu. Roho za wenyeji hutumia mifumo ya ndoa. Sasa nikauliza, kwa nini ndoa? Nyuma ya ndoa kuna ibada, na hiyo ibada inategemea ni ibada kwa Mungu aliye hai, ibada kwa miungu mingine. Wakipata wakakuingizia mwanamke mwenye miungu mingine, mwanamke mwenye miungu mingine au mwanamke mwenye asili ya roho za wenyeji, wananyonga kile cha kwako ulicho nacho. Wakikuletea mwanaume mwenye miungu ya asili ya wenyeji, wananyonga ile maombi na huduma ulionayo. Hiyo ndo agenda kubwa ulionayo. Na huwa nawaambia hivi, ninyi wa Kristo, mimi siongelei uvunguni, naongelea hewani namna hii. Asikudanganye mtu ya kwamba unaweza ukaolewa na mtu yoyote ambaye hajamjua Bwana. Sio sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Sio sawa. Na mama, piga huwa garagaza, usikubali binti yako aolewe na mtu ambaye hamjui Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya kwetu Wakristo, tumekuwa na demokrasia mpaka kupita kiasi. Tumekuwa na demokrasia kupita kiasi. Kitu unaelewa sio sawa. Binti kwa sababu ya mihemko yake na kwa sababu ya namna ambavyo analazimisha, na nakubali tu naenda. Mwambie hapana, usiwe kama kuhani Eli. Kuhani Eli anaona watoto wake wanaharibika, alafu yeye anataka kuleta demokrasia mpaka kwenye mambo ya kimungu. Saa zingine mwambie mtoto hapana, hapo nimekataa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Wote waliotajwa ni wale waliofukuzwa, hawa Moleki, hawa wa Moabu, hawa Amoni, wote ni wale waliofukuzwa kwenye nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Siku zote target yao ni namna ambavyo wataweza kuharibu mifumo ya Kiebrania. Siku moja Sulemani akajichanganya, akaenda akaoa kwao. Alipooa kwao, miungu ile roho za wenyeji ikasema hapa hapa ndio tunakamatia. Hapa hapa ndio tunakamatia. Na hakuna mfalme aliyekuwa na sifa hata kwenye Agano la Kale, Agano Jipya anatajwa. Hakuna mfalme aliyesifiwa sana kwa utajiri na kwa hekima. Hata Yesu mwenyewe alimtaja kwenye kitabu cha Luka, alimtaja kwenye Mathayo 6, alimtaja. Lakini cheki hizi roho za wenyeji zilitumia mifumo ya ndoa. Wakasema hatuna namna yote ya kumpata huyu Sulemani isipokuwa ni kwa namna ya mifumo ya ndoa. Wakamkamata kwenye mifumo ya ndoa. Walipomkamata kwenye mifumo ya ndoa, cheki kitu walichofanya, walimrudisha kwenye ibada ile ile ya miungu ya asili. Moyo wa Sulemani haukuwa mkamilifu kama moyo wa baba yake, ukageuka.
Cheki alichofanya hivi Samsoni kwa level, Sulemani kwa level ambayo ameongea na Mungu, ameongea na Mungu mpaka Mungu anamwambia Sulemani, sikiliza. Aliongea naye kipindi anaanza huduma, Mungu aliongea naye, omba chochote unachotaka, akaongea. Akaenda akaongea naye tena kwenye ile milango ya kwanza baada ya ujenzi wa hekalu, alipokuwa anaweka hekalu ile wakfu kwa Bwana, alipotoa sadaka nyingi, Sulemani aliongea live na Mungu, akazungumza naye. Si mtu ambaye unategemea angeangushwa na wanawake, lakini cheki roho za wenyeji, wakasema hawa hawataruka kwenye swala la wanawake, hawataruka. Wakamtegeshea chap, moyo wa Sulemani ukageuka. Hivi umejenga nyumba ya Mungu kwa level ya namna hiyo, na Mungu ameongea na wewe, lakini baadaye unakuja unaanza kujenga vinyumba vya miungu mingine. Cheki mfumo ulioendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie. Mungu na atusaidie.